Unazotaka. Anakuwa amekujibu, ila anataka utengeneze njia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hilo jibu? Hilo jibu ni la Bwana. Mungu amekusikia maombi yako kabisa kabisa, na amekukubalia, amekulipia, ila amekwambia hivi, tengeneza njia, maana unanichukia, ili usipate hizo hela unazotaka. Nenda ukamhudumie mtumishi wako. Ukianza kumhudumia, milango ya fedha juu yako inafunguka. Ndio maana amekujibu kwa kuonyesha mahala ambapo umefungwa hauzipati hela, ndio maana akakupeleka pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaomba uwe na mradi na biashara. Kuna wengine umeomba huu mwezi wa kwanza uliopita, lakini ukashangaa Mungu anakuonyesha mume wako, anakuonyesha mume wako anafanya biashara, au akakuonyesha mume wako mnagombana, wakati wewe umeomba upewe mradi na Mungu. Mungu hajajibu. Mungu amejibu isipokuwa hujaelewa. Maana anasema tengeneza wewe na mume wako kuhusiana na masuala ya ndoa yenu au masuala ya biashara. Itategemea na eneo atakalokuonyesha. Unaweza ukaonyesha mko na mume wako mnagombania mko kwenye duka, au akakuonyesha mko na mume wako mnagombania mko kitandani. Kwa hiyo ujue tatizo liko kitandani. Kama ni dukani, ujue tatizo liko dukani. Hilo ndio limekufunga usiwe na mradi wako. Sasa Mungu anapokusemesha kuhusiana na swala uliloomba, usilazimishe tu pale wewe umelenga hela tu au umelenga mradi tu. Mungu anapojaribu kueleza wewe umefungwa kule, unataka huku sawa, ila ungeshughulikia pale pale, ndio kuna muujiza wako wa hela, pale ndio kuna muujiza wa mradi. Sasa kama hauelewi sasa unafanya nini? Tulisema kuna ndugu mmoja alisema unaenda kwa kiongozi wako au kwa mchungaji wako, anaweza kukueleza ndoto yako inamaanisha nini, na umweleze niliomba nini na kwa nini Mungu akanijibu hivi. Wengi mnaomba, ukiamka umesahau ulichoomba. Ni pepo hizo, ni nguvu za giza zinakuvuruga na hujapambanua kwamba wewe unavurugwa na mashetani. Kwa nini usahau? Yaani Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Umeomba kabisa usiku, kuamka tu asubuhi umesahau uliomba nini? Yaani kwa nini hujasahau chakula ulichokula usiku? Ulikula wali na dagaa na kabeji, asubuhi ukiamka unakumbuka, ila ulichokiomba usiku na kisahau asubuhi unaanza kusema sijui hili ndoto linazungumza. Linazungumza kila ambacho umeomba usiku, hata kama linaleta manyau ndani yake, linazungumza hicho hicho ulichoomba usiku. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tu hapa mmeona ndoto za majawabu mlioomba, lakini kwa sababu ya kuzipuuzia ndoto, Mungu amekurudia tena, utaenda tu kulia kuomba, hata mtafuti wa kuwafafanulia hizo ndoto. Lakini Mungu anataka unapokuwa umeshindwa, tafuta wa mfafanuzi wa ndoto yako. Kama ameshindwa huyo, usibaki kwa huyo huyo kwamba ameshindwa ukabaki hapo hapo, tafuta mwingine. Lakini ukiambatanisha na kile ulichoomba usiku, hayupo wa kufafanua, basi nenda mbele za Mungu, omba toba kwa sababu ya kutokuelewa, alafu nyunyiza damu ya Yesu kwenye hiyo ndoto na kwenye lango la ndoto, mwambie Mungu, naomba unifunulie kuelewa. Omba roho ya ufahamu ishuke kukuelekeza kuhusiana na ile ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anasema, kama amesema hujaelewa, rudia tena kumuuliza, kumwambia nipe roho ya ufahamu nipate kuelewa vile umenisemesha. Sijaelewa ninachokueleza hivi, hata mimi naomba vile vile.
Hata kama ndoto nimeota na ikapotea, huwa namwambia Mungu nikumbushe, naomba toba, namwambia Mungu nipe roho ya ufahamu, unikumbushe ile ndoto umesema na mimi. Najua kuna kusudi ndani yake, adui amenivuruga, nihurumie tu, sema nami tena, nikumbushe hiyo ndoto na unieleze na maana yake ni nini, na unirahisishie. Mimi ni mtoto mdogo, sijui mafumbo sana ya kiroho, na Mungu ni mwema, huwa ananirudishia ndoto. Nashangaa natembea ndoto inarudi. Naiona yote na najua pa kuanzia, najua kitu cha kufanya. Ndio maana nasonga hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe usipozingatia, ukianza tu kupuuzia kwenye masuala ya ndoto, umekwama. Usitembee kwenye hilo eneo. Kitu cha tatu tuliona, tuliangalia nini kinachowakwamisha watu katika huduma au ndani ya maisha yao. Nini kinawakwamisha? Tuliona ni kwa sababu ya kuto kumwelewa Mungu anapowasemesha wakati wa kufikiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufanyaje? Wakati wa kufikiri, au wakati wa kutafakari, au wakati wa kufikiria fikiria. Yusufu wakati anafikiri fikiri, Mungu alisema naye, akatuma malaika akamwambia usimwache mkeo. Alikuwa anafikiri fikiri. Biblia hainiambii kwamba alikuwa anaomba, inasema alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Anafikiri. Mungu akamtuma malaika. Na hivyo hivyo hata ukiwa unafikiri, Mungu hawezi akakuacha, huwa anatuma roho, anakuja kuachilia majawabu. Na kama hauelewi watu wanalokuletea Mungu, unafikiri utafaulu? Haufaulu. Naomba muelewe Mungu kwa viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa viwango vingine vingine kabisa vya hali ya juu, kwamba Mungu huwa anakutana na wewe wakati unafikiri, unapotafakari, una meditate, unatafakari jambo linalokusumbua, Mungu huwa analeta wazo. Kama jana tulipoangalia maandiko anasema katika ile Yeremia 29 mstari wa 11 anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya kuwapa nini? Tumaini siku za mwisho. Wakati unafikiri fikiri, Mungu huwa anaachilia wazo. Bwana Yesu asifiwe. Anakuwekea wazo, halafu wanaanza kujadili watu hao watatu au wawili. Unashangaa. Mfano, unawaza labda kuhusiana na ugonjwa unaokusumbua, utashangaa ukiwa unafikiri fikiri, linakuja wazo, lile wazo linakuja hivi. Mungu anakuwekea tu wazo, unaanza kulifikiria, unasema huu ugonjwa mimi nakueleza ni vitu sipo sana mahala ambapo wewe unatengana na Mungu na hadi unakwama. Lile wazo linakuja, huu ugonjwa, unajua ugonjwa fulani alikufa kwa ajili ya huu ugonjwa. Lile wazo linakuja, unajua alikufa, alafu unashangaa sauti nyingine inakwambia, unajua alikufa kwa sababu ya uzembe. Sasa anayekujibu huyo ni nani? Tuulizane, anayejibu ni nani? Na wote wanatumia mdomo wao, na wote wanatumia moyo wao. Unajua alikufa kwa uzembe. Ina maana yeye alishindwa hata kuchukua sadaka, akaenda hata kwa mchungaji akaombewa. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi wewe kukutana na kitu cha hivi? Hali alishindwa kabisa. Nini? Kuna watu wengine Yaani kabisa alishindwa kabisa hata tu kwenda basi, kama ni Muislamu basi changeenda hata kwa ajili ya wakati unasema tutafanyeje? Mimi nauliza tu. Unapokuwa unajadili mpaka unafika unasema sasa tutafanyeje? Maana yake mko mmoja, maana yake mko zaidi ya mmoja, maana yake pale kuna roho mbili na nafsi yako ya ndani zinazungumza, zinasema sasa tutafanyeje? Tutafanyeje? Unasikia conclusion ya mwisho ambayo anaitoa sasa nani? Bwana. Hawa mpaka kuwahubiri kwanza, hawa mpaka Mungu awatembelee, au hawa ni wa kuombea. Ndio jue hivi Mungu huwa anasema na wewe wakati unafikiri, wakati unatafakari, unafikiria jambo, anakuwekea wazo. Lile wazo mnalijadili na Mungu akiwepo pale pale. Unachotakiwa ni kuwa makini na kufuatilia hilo wazo na maamuzi yaliyotolewa mwishoni. Yakiwa ni mawazo mabaya, hayo sio ya Bwana. Amesema mawazo ya Bwana ni kukupa tumaini siku za mwisho. Ikiwa ni wazo linaelekea kuzuri, ujue ni la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Amen.
Umeelewa vizuri? Hebu funua Mathayo sura ya kwanza. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yusufu mmewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimia kumwacha kwa siri. Mstari wa 20. Basi alipokuwa akifikiri fikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Imesema Biblia alikuwa anaomba?
Bwana atusikie.
Imesema alikuwa anafanya? Uone wakati wa kufikiri ulivyo wa thamani. Wakati unajua hapa hata jana nilikwambia, wakati unafikiri kitu unashangaa anakuja raia mwingine ndugu, kuwa na tahadhari. Wakati wa kufikiri Mungu huwa anashuka, na kwa kuwa Bwana huwa anashuka na huwa anatuma mjumbe pale. Sasa shetani huwa anajua huyu ndugu atalielewa fumbo lililoko kwenye maisha yake, anaweza akainua watu wa kukupigia hiyo simu huo wakati unafanya, wakati unafikiria. Kashangazi, hata mtoto wa zamani kabisa hakusalimiani. Ujambo mwanangu, maisha yanaendaje? Umetusahau. Akiona shetani hapa hajakuweza, anainuliwa mtu mwingine anayejua kulalamika vizuri. Siku hizi naona sasa mjini huko ndo ndugu zako kabisa, ulishatusahau na ndugu zako, unaona kama vile hatukufai, unafikiri huko tumeenda kwako tutakusaidia, ili akuvuruge kabisa kwenye kufikiri, ukose jawabu.
Kweli baba, kweli.
Sasa usipokuwa makini wakati wa kufikiri, hauwezi ukamuvu, unakwama. Hata kiuchumi unakwama, hata kibiashara unakwama, hata kiuchumi unakwama, hata kwenye ndoa unakwama. Kwa sababu wakati unataka upate maamuzi tayari umeshavurugwa. Mwisho unasema ngoja hii nitalifuatilia baadaye, unaondoka. Kumbe vita ndio umeanza. Bwana alikuwepo, amekuacha na ukuacha. Unaweza ukashangaa wakati unatafakari, Mungu ameanza kukusemesha, kimeanza kukuja ile point, ukashangaa anatokea mtu. Bwana Yesu asifiwe mpendwa. Bwana Yesu asifiwe mpendwa, zamani ulikuwa wapi? Tena hata akusalimii tu, akimaliza kukusalimia anaendeleza stori za kwake, wala hajali wewe ulikuwa unatafakari nini. Hata kama amekukuta na Biblia hivi kabisa, badala ya kusikiliza yeye ndo anaanza kukuhubiri tena.
Unajua Yesu hivi mimi sijui Yesu. Uelewe mbinu za shetani na kuvurugaga watu. Kuna mtu anakuvuruga namna hiyo. Kama anakuvuruga kwenye simu tu izima wakati wa kutafakari, kama ameanza kutafakari network fulani ya utulivu, zima simu zote, weka hapo. Ukimaliza kutafakari unaziwacha. Kwani kuna shida gani? Hayo ukiona hapa, nikikaa hapa huu uwepo raia hapa watanivuruga, nenda sehemu nzuri. Ili akija naambia samahani, niko busy kidogo, naomba tutaongea baadaye. Ili umsikilize mzee, mheshimu Mungu. Mungu ni mkuu, sio binadamu. Mungu anaweza kuliko ndugu. Mungu ni wa muhimu kuliko watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu ameanza kuongea na wewe, ni mtu na muda na kuvuruga, unaona kubali tu. Kuna wengine wana tabia mbovu, tuko ibadani, uwepo wa Mungu umeshuka, au wewe uko una uwepo wa Mungu tayari ameshakushukia wewe, wengine hajawashukia. Unatafakari kitu juu ya haja yako na juu ya ombi lako au teso lako, unashangaa mtu anaanza unakaa msaidie, baadaye kumpa tena kalamu na unaona fulani, unaona fulani. Ujue pale Mungu yupo, alikuwa anataka kukupa jawabu. Pepo zimepita kwa yule ndugu zikuvuruge, haijalishi ameokoka kiasi gani. Unajua nikiongea hivyo ni kama vile raia hanielewi. Petro alikuwa ameokoka vizuri sana na Yesu, na mpaka alifika mahala akasema, wewe ni Masia wa Mungu. Anasema, akamwambia, akili zako na damu na nyama hazijakufunulia, ila Baba aliye mbinguni. Kufika hatua kidogo, mwambia Yesu hautakufa. Ambia toka shetani mbele yangu, rudi nyuma. Anayeambiwa sio mpagani. Anayeambiwa ndio yule yule aliyeambiwa hivi, katika wewe nitalijenga kanisa, na amemaliza na kuapiwa. Alafu huyo huyo anaambiwa rudi nyuma shetani. Wewe ufikiri. Kuna kabila moja huwa linasema karanga bao. Kwa hiyo tunaenda kipengele cha 4. Nataka nizungumze kipengele cha 4, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipengele cha 4 kinachosababisha watu kukwama kihuduma na katika maisha ndani ya Yesu Kristo ni kwa sababu ya niseme kwa lugha nyepesi, ni kwa sababu ya kutegemea watu. Ni kwa sababu ya kutegemea watu wenye uwezo au watu wenye mamlaka au watu wanaowaongoza. Sasa na mimi sipendi unitegemee. Bwana Yesu asifiwe. Sipendi. Hilo ni tatizo kubwa mno. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia sura ya 17 ule mstari wa 5 hadi mstari wa 9 inasema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake, na moyoni amemwacha nani? Bwana. Atakuwa kama mti, atakuwa kama nini? Acha tusome. Bwana Yesu asifiwe. Funua Yeremia 17:5. Anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana Kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi. Nataka tusome hapa ili unielewe. Unajua tukisema hapa na wengine wanataka vingine, kuna wengine wanataka vizuri, mwingine anavurugwa kabisa. Mika sura ya 6, sura ya 7, Mika sura ya 7 mstari wa 5 na mstari wa 6. Tutasoma tu wa 5. Anasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. 6. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mafyale. Adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Nilikuwa hapa. Watu wengi mnaamini sana marafiki. Marafiki mnawekea tumaini na viongozi. Lakini Biblia imesema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kuna watu huwa hapa huwa wanaamini sana watu marafiki zao, mpaka anamwambia siri zake zote na za mafanikio yake. Nikutolee tu mfano, mtu ana mchumba wake, unashangaa anaweza kusema hivi, yaani mimi mchumba wangu kwa kweli Mungu kama kuniona ameniona. Yule baba ni mpole, yule baba nikisema tu kitu ananipa. Umemwaminije huyo rafiki yako? Unaujuaje moyo wake? Uone kama anaweza akakuzunguka akaenda akamnyakua yeye. Unajimwaga mwaga tu. Simulieni sasa. Biblia inasema usimwamini. Hapo unasimuliaga tu. Simulieni sasa. Ukisimulia anajua tu shetani atapita hapo, maana analijua hilo andiko. Anavuruga, utakuja tena niombee, niombee, nitakuombea tena. Ukishampata mwingine mpya tena unamwambia rafiki yako mwingine, na yeye anakaba roba. Tena unaanza tena upya. Utanyang'anywa wachumba na wachumba. Sasa unataka kufungua biashara au duka mahala au biashara unaongeza, au unataka hela, au unaanza kufunua hizo siri, unamwambia rafiki yako. Unajua rafiki yako, kwa nini usitumie hata mfano wa mtu mwingine usijiseme wewe? Unajuaje moyo wake huwa anafurahia ufanikiwe? Atakuzunguka na hizo hela utazipata, sijui utamlilia nani. Ukienda kwa Mungu anakwambia mimi nikwambie usimwamini rafiki, wala usimwekee tumaini kiongozi, na wewe ulimtumainia. Utafanya inabidi utubu tena, uanze moja. Ni fereji yako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanaposema usimtegemee mwanadamu, maana amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu. Anasema tumtumaini nani? Bwana. Sasa nataka nikuulize swali. Unajua watu wanatumaini watu na watu wanategemea hela, hawategemei Bwana. Mungu ni mtu au Mungu ni jiwe au ni kitu fulani? Mungu ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni semina. Hebu tuongee. Mungu ni kitu gani?
Ni roho.
Mungu ni roho. Aha, Mungu
Ni roho.
Kwa hiyo Mungu ni roho. Na Yesu ni mtu, ni roho.
Ni roho.
Ila mwe na mashaka mashaka hapo.
Hapana.
Yesu ni roho, si ndio? Una uhakika?
Amina.
Haya, kama una uhakika sikupi andiko, ila na andiko lipo. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 inazungumza Yesu ni roho.
Bwana ndiye Roho, ila alikuja kwa jinsi ya mwili, baadaye akauvua mwili, akaachana nao, akaendelea na hali yake ya kawaida. Yeye ni Roho na ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka kuzungumza hapa, lakini katika huyo roho kuna roho zingine saba, kama uliwahi kusikia, kuna roho saba ambazo zimetumwa wapi? Duniani. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6, na ningependa hapo somo angetusomea. Naomba asome mtu mmoja huko. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6.
Nitasoma Ufunuo 5:6, Biblia inasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi, narudia, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote.
Yes. Yeah. Bwana asifiwe. Alimuona mwana kondoo ambaye ni Yesu, lakini pia akaona na hapo tena kuna roho saba ambazo zimetumwa wapi? Duniani. Ukiendelea kufuatilia unasikia anasema hizo roho saba za Mungu ni macho ya Mungu. Hizo roho saba zilizotumwa zinakimbia huku na huku katika nchi kwa ajili ya kusaidia wanadamu. Sasa unapoenda mbele za Mungu, unapokuwepo katika nyumba ya Bwana, uamini kwamba Mungu ni roho na Yesu ni roho, na ziko roho saba za kusaidia wanadamu. Sasa unapokuwa unategemea msaada wa watu, unakuwa umelaniwa. Lakini unapokuwa unategemea msaada wa Mungu, unakuwa mahala pazuri. Msaada wa Mungu ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho ungeenda kuomba Mungu akusaidie? Nini ungeenda kwa Mungu ukaomba akusaidie? Kitu ambacho ni cha kizuri na cha thamani. Ungeomba kitu gani? Zile roho saba. Sio hela. Sio hela. Wewe ungeomba nini?
Mimi ningeomba nani Roho wa Mungu aweze kukaa ndani yangu.
Ungeomba Roho wa Mungu akae ndani yako. Mnatafuta mwingine. Wewe ungeomba nini? Kama labda umefukuzwa kazini, ungeenda mbele za Mungu ukaomba nini? Hebu ongeza sauti kidogo.
Roho ya hekima, maarifa na utambuzi.
Ungeomba roho ya hekima na maarifa na utambuzi. Wewe ungeomba nini kama mume wako amekufukuza?
Ningemwomba Mungu akuje aingilie katikati katika hili ambalo
Aingilie kati, ndo msaada ambao unautaka. Wewe ungeomba nini? Hela? Kama huna hela na huna mradi, unalala njaa, ungeomba nini?
Ningeomba Bwana afanye kazi yake.
Afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, baada ya maombi huwa kuna majaribu, lakini mwenye kutuvusha sio hela wala sio watu wala sio ufahamu wa mtu, ni Roho wa Bwana. Ndio maana hizo roho saba zimetumwa duniani, zimetumwa jamani, zimetumwa wapi? Ziko hapo zinatembea mpaka sasa hivi zinatembea. Kwa hiyo ukimwambia Mungu achilia roho wako, mfano kama una njaa, kama una hela, kama unaona mradi, nataka Mungu afanye, unamwambia achilia huyo roho wako anitegemeze kwenye swala la biashara, anishike mkono. Kama ni hela, mwambie Mungu achilia huyo roho aniwezeshe katika swala la fedha na uhitaji wa fedha, aseme na watu. Huyo roho, usipoamini kwamba Tumepewa msaidizi na wa kutusaidia. Usipomwamini na ukaomba kwa imani, unamwomba Mungu kwa, usipomwomba Mungu kwa imani umekwama. Wakati ulitakiwa uwe hata na mradi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu nisaidie niwe na hela. Sasa uwe na hela za nini? Kama ukipewa hizo hela zikaisha tena uombe. Omba upewe huyo roho atakayekutia nguvu ya kupata utajiri.
Amen.
Si maandiko anasema hivyo kwenye Kumbukumbu la Torati? Ni kwa sababu tu hatufuatilii. Tumepewa roho msaidizi. Hizi roho saba zimetuma duniani. Soma Isaya 11:1-3 utaona, au hadi mstari wa 4. Ni roho saba. Hizo roho saba unamwambia unapoenda kwa Mungu, jaribu kuapply kitu cha thamani cha kukusaidia. Kama kwenye ndoa hapana anwani, kwa hela haiwezekani, kwa mawazo haiwezekani, wanaongea ndugu haiwezekani. Utakemea pepo ni sawa, lakini omba roho ya upatanisho au roho ya ushauri, iko hapo kwenye mstari. Utaomba Mungu achilia roho ya upatanisho ikatupatanishe na mume wangu mahala ambapo tumetengana. Maana Mungu amesema katika Zerubabeli, anamwambia kwamba sio kwa uwezo wala sio kwa nguvu, bali ni kwa roho. Tunashinda kwa yeye atutiaye nguvu. Akisha kuachilia juu yenu mnapokea nguvu. Na huyo roho.